Kuna mtu huko hapa anayo picha hii hapa, picha ya X-ray ziko mbili, lakini naweza kumuuliza maswali. Unaitwa nani?
Juma,
Juma, unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Hizi naona picha zako zinaonyesha mfumo wa koo lako. Una shida gani?
Koo aliingiza chakula,
Kwa hiyo koo limevimba,
alikuvimba, nimeenda hospitali, matatizo hayajaonekana,
lakini huwezi kupitisha chakula.
siwezi kupitisha.
Kwa hiyo madaktari walivyopiga picha hizi walitoa majibu kwamba hawajaona tatizo.
Wameona majibu nimepewa mimi.
Majibu umepewa wewe?
Mimi.
Wameona tatizo gani?
Nina kansa ya koo.
Aha. Shida gani unaoipata?
Shida iko kwenye kula, ni kila maumivu makali na chakula hakiingii shingoni, Hakiingii kabisa,
Hakiingii. Maji yanaingia
kidogo kidogo sana, matone matone,
mpaka uingize tone tone, huwezi kula kunywa kama kawaida.
Siwezi kunywa kama kawaida, na kunywa na uji nao unaingia taratibu sana.
Pole. Nahitaji nikuombee sasa hivi uwe mzima. Shika picha zako. Kansa ni ugonjwa mdogo sana, ni mdogo sana kwa Mungu. Kila tatizo ambalo linakuwa kubwa kibinadamu ndivyo linavyokuwa dogo kwa Mungu. Mtaona miujiza. Kunywa haya maji nayokupa ya uponyaji. Takupa matone matatu. Baada ya hapo utakuwa mzima, utaendelea kunywa maji haya salama. Hapo ulipo unasikia maumivu? Hilo moja, mbili, tatu. Hii ndio kazi iliyonifanya nizaliwe, kuwaweka huru waliofungwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru, uwe mzima. Amen. Tayari. Makofi kwa Mungu.
Amen.
Yesu, makofi.
Amen. Hallelujah.
Kwanza nikuulize, unajisikiaje baada ya kukuombea?
Najisikia vizuri.
Chukua maji haya. Jaribu kunywa kwa namna ulivyokuwa unakunywa zamani. Kunywa kawaida. Niambie.
Yanaenda, nasikia.
Kumbuka nilipompa matone. Yale matone alikuwa anashindwa kumeza. Naona matone alikuwa yanamshinda, anakunywa tena mwenyewe. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Thank you. Mpeni Yesu makofi.
Amen.
Tayari amefunguliwa.
Amen.
Kula chakula na kunywa maji. Utaendelea kunywa maji haya taratibu. Tayari umepona. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Najisikia vizuri.
Inuka tena. Tembea watu wa kule wakuone.